No, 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 ma, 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 ma. Oh, no, no, oh, oh, ma. Haya mapenzi mwenzenu mimi naogopa yataja kuniua tu. Mimi mwenzenu alimpenda yeye nami nikampenda. Nikazani itakuwa shwari, kumbe imekuwa vidonda. Sasa mapenzi yamemkorea jini, yamemkorea, ameanza visa na wivu kibao kibao. Sasa naona wivu mpaka kwa mke wangu. Sasa ameanza visa natokea pako siku wa manane.
Unataka kutoa rushwa? Unadhani unaweza ukaipa mizimu rushwa?
Hapana mkuu, sio maana yangu, ila nahitaji tu msaada wako ili mke wangu arudi nyumbani.
Kwa tatizo lako nitalimaliza, ila hii siku uliyokuja sio siku sahihi ya kutatua tatizo lako. Njoo siku ya Alhamisi saa 7 mchana, jua kali, kuku wa kisasa wanataga, kwa sababu kuku wa kisasa ndio wanataga muda wowote. Ikifika hapo njoo. Aya, unaweza ukainuka na ukaenda, ila zingatia niliyokuambia.
Sawa mkuu.
Nasema ukiona kama watu ni wao wanachuki, kwa nini mnafanya mengi sana, mwisho na washinda.
Ah, mapenzi na jini,
Nenda.
Sawa mkuu.
mapenzi na jini, ya, ya. Mapenzi na jini, mapenzi na jini yamekolea.
Mwanangu,
Abe mama.
niongee lugha gani ili unielewe? Ni mara ngapi nimekuwa nikikuzuia kuwa na mahusiano na binadamu, lakini unisikii. Binadamu hawana wema, hata wafanyie wema kiasi gani, lakini ipo siku watakugeuka. Hata umtendee wema kiasi gani, lakini ipo siku atakubadilikia. Mimi mama yako, kipindi cha nyuma nilikuwa na mahusiano na binadamu, lakini alikuja kunibadilikia na kunitendea mabaya. Mpaka leo sina amna binadamu.
Lakini mama, Cheusi sio mtu mbaya. Na isitoshe anajua kwamba mimi ni mtu wa aina gani, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kile cha ajabu. Ameniridhia na ananipenda, yuko tayari kuwa na mimi.
Hivi mwanangu, unalingia hiyo sura ya binadamu niliyokupachika? Hivi unafikiri akikuona kwenye hali yako ya uhalisia ya ujini atakuelewa kweli?
Ameridhika mama, atanipenda hivyo hivyo, hana shida.
Sasa nakwambia hivi, naomba uachane mara moja na binadamu, na endapo utaendelea, nalisambaratisha penzi lenu.
Hapana mama, naomba usifanye hivyo. Mama, mama.
Ananiambia hataki niwe na mke wangu, oh.
Safi sana. Napenda vijana kama nyinyi. Napenda vijana ambao mpo ndani ya muda. Mr. Cheusi, wewe Mungu amekugea rangi nyeusi, ila pia amekugea roho nyeupe kama mzungu vile.
Naam.
Umekuja muda ule ule,
Ndio, nimewahi kuja ili unisaidie mganga.
umelukaluka, mwisho wa siku umeatimba. Kulukaluka kwendo kumewaponza. Yaani unayoyapitia ya yote, nenge zako zimekuponza.
Naomba unisaidie mganga, na ndio maana nimekuja kwako.
Unaambiwa tatu katatuka, kapanda juu kaanguka. Kichupi chako kinanuka, kinanukia sambusa. Mtu ambaye anasababisha haya mateso juu ya mke wako ni mtu wako wa karibu sana, mtu ambaye wewe una mahusiano naye na unamwamini, ndo mtu anayesababisha haya mambo yako yote.
Ni mtu gani wewe? Unaweza ukanitajia mkuu?
Mbona kilanga wewe? Hicho kilanga chako ndo kilikuponza.
Tuliza mbwembwe na kuangalia angalia muda wote, unataka umjue nini? Nimeingia kwenye vita nzito, lakini nitafanya kazi yako,
Naomba unisaidie mganga, na ndio maana nimekuja kwako.
ila kuna vifaa inabidi uvipate.
Vitu gani hivyo mganga?
Hapo ndo nakohitajika ujasiri mkubwa. Ukivipata vifaa hivyo ndo utafanya kazi yangu iwe nyepesi, lakini ukikosa vifaa hivyo hatutoweza kufanya kitu chochote. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho natakiwa ukifanye, nenda baharini, kamtafute samaki ambaye hana baba. Hakikisha unampata huyo samaki na umtie kwenye kolam, aje hapa akiwa mzima.
Nampataje mganga mimi huyu samaki? Nitamjuaje na samaki wapo wengi baharini?
Hilo ndo tatizo lenu binadamu, mnaanzishaga vitu lakini kuvitatua inakuwa ngumu. Uliwezaje kumiliki kitu kizito utashindwa kumpata samaki? Nataka nikwambie kitu kingine, inabidi umtafute jongoo aliyoachika ambaye ni mjane.
Mkuu,
Huyo naye umtie kwenye kibuyu ambacho hakina hata miezi 7.
kwa nini nisikupe pesa ukanitafutie hivyo vitu wewe mwenyewe mganga?
Hapana Mr. Cheusi, dawa ili zifanye kazi inapaswa wewe uzitafute hizo dawa. Na dawa yetu ya mwisho, kuna mdudu mmoja ambaye watu wengi sana wanapenda kumtumia kuvulia samaki. Sisi tunamuitaga nyungunyungu. Tunataka ukamlete nyungunyungu ambaye bikra hajawahi kuguswa hata siku moja na nyungunyungu wenzie.
Mkuu, nitamjuaje nyungu nyungu bikra? Mbona hivyo vitu vyote unavyoniagiza ni vigumu kwangu?
Kama utashindwa kuvipata hivyo vitu, basi mimi sitakuwa na msaada mwingine. Labda nikwambie, nenda katika maduka ya dawa za asili, hivyo vitu utavipata.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nimeshukuru sana kwa kunipa huo msaada. Nitafanya hivyo, nitafanikisha kuvileta hivyo vitu.
Unaweza kwenda.
Haina shida.
Nasema binadamu, unaenda wapi na kaniki yangu? Afu mbona unaonekana kama mwizi mwizi wewe? Ona mambo yako. Unataka kwenda na wapi? Hii kaniki mimi mpenzi wangu, nishakwambia niko na mlavu. Babu wewe.
Mabishano yanaanza.
We mama kilengende kilengende ding ding ding. We mama kilengende kilengende ding ding ding. Ae ae ae. Ah.
Wakutubu, naomba uache kunifuatilia. Naomba uachane na masuala yangu. Unataka utoe siri zangu ili iweje?
Kidawa, nisikilize. Wewe huwezi kunitisha. Kidawa, wewe mimi huwezi kunitisha. Mimi ndo akutubu. Unanielewa Kidawa? Alafu Kidawa, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mzuri tu, wewe chokoleti. Unanielewa? Na rangi yako hiyo. Kwanza ulipokuja hapo umenisisimua mwili wangu wote.
Hunijui, sikujui. Naomba uachane na masuala yangu. Acha kabisa kunifuatilia. Umenielewa?
Wewe ni choko tu. Yaani wewe ni choko, nakwambia wewe ni chokoleti tu. Una utamu tu, utamu tamu ule. Kwa nitakula barabara. Sasa nataka nikwambie hivi, mkulu kumwao kwa wanu mwana mdodo. Kabla sijakutafuna na asili kama ya chatu. Kwanza nakuramba, na kupaka mate mwili mzima, na kupaka mate, na kupaka mate, kisha nakumeza taratibu huku ukiwa unateleza. Unanisikia? Hauwezi kunifanya kitu chochote.
Nisikilize Wakutubu. Hizo dawa zako unazotumia wewe na mizizi unayotumia wewe, kwetu sisi ni kama chakula tu. Huwezi kunifanya chochote. Umenielewa?
Wewe ni mtu wa kuogopa ogopa, ndo maana siku zote wewe unakaa jirani na kalio, tena ndani ukiwa umefichwa. Unanielewa? Ina maana kuwa wewe ni muoga, hauwezi kufanya kitu chochote. We mwali, sasa nakwambiaje? Leo hapa nakupelekea moto wa kutosha. Leo nakuzagamua. Leo lazima nikuondomole. Hata nikikuua unakwenda ukiwa safi. Kidawa,
Huwezi kunifanya chochote kile.
Sijui umenielewa?
Nakwambiaje? Leo lazima nikutie. Lazima nikutie na kutia barabara. Lazima nikutie kwenye chupa yangu na nikufunge.
Aha.
Nakwambiaje? Leo nitakutoa nje mimi mwenyewe. Unacheka? Utaugulia.
Uniamini? Unataka nikuonyeshe?
Unaonyesha nini mwali wewe? Ah.
Wewe si mjanja? Ha?
Wewe Kidawa.
Ndio mimi Kidawa.
Unaona balaa. Umenivoje hapo? Yaani umepigaje pigaje hapo Kidawa?
Hichi ni kisiki cha mpingo. Wameshindwa wenye shoka, wewe mwenye panga huwezi kuweza.
Kabisa. Na mkaa wako wewe una cheche.
Sasa basi, hiyo ni trailer, bado picha inakuja.
Oh mami oh, oh yo yo yo. Ah, mapenzi na
Cheusi. Cheusi. We Cheusi. Mbona unaogopa hivyo?
Niliona nyoka, alafu ghafla umegeuka wewe. Hicho ndo kilichonishtua.
Sasa kinachokufanya uogope kitu gani? Wewe unajua kwamba yale ndo maisha yangu halisia? Yaani naona vituko. Kwa hiyo unizoee tu.
Kuna vya kuzoea unajua. Lakini sio hivyo.
Wewe unatakiwa unizoee bwana. Morogoro umefuata nini huko?
Ha, huku nakuja kwa rafiki yangu anaitwa Milanzi, anapiga piga picha.
Yaani mimi huwezi kunidanganya kwa kitu chochote kile. Mimi najua huku umekuja kwa mganga, uongo? Na mganga mwenyewe anaitwa Wakutubu. Nadanganya?
Umemjuaje?
Unamhangaikia mke wako wa nini? Mke wako nitamrudisha mimi, mimi ndo ninafahamu mahali mke wako alipo. Achana na hao waganga. Alafu isitoshe hao waganga, uganga wao wanatoa kwetu sisi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mimi mke wako nitamrudisha kivyovyote vile. Najua sehemu alipo, kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Umenielewa?
Kwa kweli utanisaidia kumrudisha mke wangu?
Usijali, yani nitafanya juu chini. Nitapambana kadri ya uwezo wangu mke wako arudi.
Sawa, nimekuelewa. Nitafurahi sana mke wangu akirudi.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi sipendi tena kukuona wewe habari ya kuhangaika kwa waganga. Iwe mwanzo na mwisho leo. Na unapoenda sehemu jitahidi basi kuniaga.
Basi sawa.
mapenzi ya kijini,